Ndugu waandishi wa habari, masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji, na ninaomba hili lieleweke vizuri, na tumeweza kuweka kwa ujumla masuala makubwa manne ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kusoma kwa makini na kuelewa mwongozo wa udahili ambao umetolewa na TCU, lakini pia na maelekezo mahususi ambayo yametolewa na vyuo kabla ya kutuma maombi. Mwombaji anashauriwa kusoma maelekezo yaliyo katika mwongozo ili aweze kuelewa. Huu mwongozo ni ule unapatikana kwenye vile vijitabu vya guidebook, lakini pia katika tovuti ya chuo husika ataona maelezo ambayo ni mahususi, asome na kuelewa kabla ya kutuma maombi. Lakini pia waombaji wanashauriwa kuingia katika tovuti za vyuo na kuwasiliana na vyuo moja kwa moja ili kujua taratibu za kutuma maombi na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Kwa hiyo mwombaji anawasiliana na chuo moja kwa moja kabla ya kutuma maombi. Kama ana jambo lolote anataka ufafanuzi, basi vyuo vimeelekezwa kutoa ufafanuzi wa kina. Lakini la tatu ni kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mifumo ya kielektroniki. Sasa hapa nirejee kwamba maombi ya udahili yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo hakuna utaratibu wa kusema unampa mtu fulani zile taarifa zako au kuna fomu ambazo utajaza ambazo ni nakala ngumu, lakini muombaji anaingia kwenye chuo husika, atakuta mfumo wa kielektroniki, atajisajili pale, alafu ataendelea kutuma maombi. Kwa jambo la nne ni kwa wale waombaji ambao wana vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani ya nje ya nchi. Hawa wanapaswa kuwasilisha vyeti vyao katika Baraza la Mitihani la Tanzania kwa wale ambao wana vyeti vya elimu ya sekondari. Kwa mfano wale waliosoma kama Cambridge, amemaliza kidato cha sita kwa mfumo ambao ni wa nje kama Cambridge, anashauriwa huyu sasa wapeleke vile vyeti vyao katika Baraza la Mitihani la Tanzania ili kuweza kupata ulinganifu na ili yale matokeo yao sasa yaweze kupatikana moja kwa moja kupitia mifumo. Lakini wale ambao wana vyeti vya stashahada, hawa wanashauriwa au wanaelekezwa kutuma kwanza vile vyeti vyao katika Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Kwa hiyo watapeleka kule, alafu wataweza kupata ulinganifu, lakini pia wataweza kupata namba ambayo itatumika katika wao wakati wanapotaka sasa kutuma maombi yao vyuoni. Namba hii inajulikana kama award verification. Sasa hii award verification au inajulikana kama AVN ndio wataipata kule. Hii ndio itakayotumika wakati wao wanatuma maombi yao. Sasa tume inapenda kuwahimiza waombaji wote wa udahili kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia tovuti ya TCU, tovuti za vyuo vilivyoruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza, pamoja na taarifa mbalimbali zinazotolewa na TCU kupitia vyombo vya habari kama ambavyo tunazungumza hapa leo. Ndugu waandishi wa habari, nitoe pia tahadhari. Kunapokuwa na jambo kubwa kama hili, kunaweza kukajitokeza pia watu ambao wanakuwa kama wanakaa katikati. Kwa hiyo niombe kwamba waombaji wote wanaotaka kujiunga na shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania, maombi yanawasilishwa moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kwa hiyo hakuna swala la madalali wala hakuna taasisi nyingine ya katikati ambayo inatumika kumfanyia udahili mwanafunzi. Ila mwanafunzi anatuma maombi yake yeye mwenyewe moja kwa moja. Na ni swala rahisi tu kama ambavyo nimetangulia kusema, anaingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, anapata kile kitabu Admission Guidebooks kwa 24-25, Anaangalia, ataviona vyuo vyote vilivyoruhusiwa, ataziona program, atachagua sasa chuo anachokitaka. Akiingia kwenye kile chuo anachokitaka atakuta maelezo mahususi. Atafungua pale akaunti yake, ataendelea na kuomba udahili kwenye kila chuo anachokitaka. Kwa hiyo hakuna haja ya kujikuta kwamba pengine wanakutana na watu ambao wanataka kuwa kama madalali au maajenti kwa ajili ya kuwafanyia udahili katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania.